Katika miundombinu ya shule. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia kuwa baadhi ya mikoa imekumbwa na janga la mafuriko ambayo yameathiri miundombinu ya shule pamoja na mambo mengine na kuzuia wanafunzi kuendelea na masomo, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumeelekeza ifanywe tathmini ya haraka ya athari zilizopatikana ili kuja na mkakati wa muda mfupi na mkakati wa muda mrefu kuwezesha wanafunzi warejee kuendelea na masomo, hususan wale ambao wapo kwenye madarasa ya mitihani, ili waendelee na masomo yao ili wafanye mitihani yao bila kuathirika. Taarifa ya tathmini itawasilishwa serikalini kwa ajili ya maamuzi ya utekelezaji. Ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu ya shule. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na ujenzi wa shule mpya za msingi 302, vyumba vya madarasa 3880, mabweni 63 ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, matundu ya vyoo 22,418 na uzio wa mabweni katika shule 88, ukarabati wa madarasa 627 katika shule kongwe za msingi na ukamilishaji wa mabweni 7 na bwalo 1. Aidha, serikali inaendelea na ujenzi wa shule mpya 25 za sekondari, madarasa 6648, mabweni 444 na matundu ya vyoo 16795 katika shule za sekondari. Pia serikali imefanya ukarabati wa shule 32, umaliziaji wa maboma ya madarasa 2441 na matundu ya vyoo 1650. Chuo cha Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia Chuo cha Serikali za Mitaa kimeanzisha kampasi ya Shinyanga ambapo jumla ya wanafunzi 167 wamedahiliwa na kuanza mafunzo kwa kozi 4 za astashahada ya maendeleo ya jamii, utawala katika serikali za mitaa, uhasibu na fedha na management ya rasilimali watu. Hivyo ninaomba kutoa wito kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 na 6 kujiunga kwenye mkupuo wa Machi na Oktoba kila mwaka. Shirika la Elimu Kibaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia Shirika la Elimu Kibaha limeendeleza mfumo wa mafunzo kwa njia ya mtandao, yani e-learning management system, kwa ajili ya kutoa elimu ya sekondari mubashara, yani live teaching, kwa shule za sekondari ili kukabiliana na upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati. Hadi Machi 2024, ujenzi wa mfumo unaoendelea na majaribio ya kutoa elimu ya sekondari mubashara yamefanyika katika shule za sekondari za Kibaha na Dodoma, na matarajio ni kuzifikia shule zote za sekondari hususan katika masomo ya sayansi. Utawala bora, usimamizi wa rasilimali, ujenzi wa majengo ya utawala na makazi ya viongozi, utatuzi wa kero za wananchi katika mikoa na wilaya. Mheshimiwa Spika, hayati Baba wa Taifa aliwahi kusema, hakuna shida yoyote ya watu ambayo tunaweza sema kuwa haituhusu. Maneno haya aliyasema Baba wa Taifa mwaka 1962 pale Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuyaenzi maneno hayo, ambapo mwaka 2023 2024 viongozi wa mikoa, wakuu wa mikoa, wilaya na halmashauri wamesikiliza na kutatua kero za wananchi hadi Machi 2024. Jumla ya kero 16,934 38 zimepokelewa na kusikilizwa, ambapo kero 7,322 zimetatuliwa na kero 9,616 zipo katika hatua mbalimbali za utatuzi. Aidha, kero hizo zipo katika sekta mbalimbali zikiwemo utawala, afya, elimu, ardhi, maji, barabara na nishati. Usimamizi wa rasilimali watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2023 2024 maafisa tarafa 63 kati ya nafasi wazi 88 wameajiriwa na kupangiwa vituo vya kazi. Aidha, katika kuboresha utendaji wa kazi umefanyika msawazo wa watumishi wa halmashauri zilizokuwa na watumishi wengi na kuwahamishia halmashauri zenye upungufu wa watumishi, ambapo watumishi 646 walihamishwa. Vile vile Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha taratibu za kuajiri watendaji wa kata 525, watendaji wa vijiji 1986, watendaji wa mitaa 1333 na maafisa tarafa 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, ubadhirifu serikalini unarudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Maneno haya si ya kwangu, Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, aliyasema Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere mwaka 1977, miaka 10 baada ya Azimio la Arusha. Hivyo Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuchukua hatua kwa watumishi wanaotekeleza majukumu yao kinyume na sheria, taratibu na kanuni. Katika mwaka 2023 2024 watumishi 225 wamechukuliwa hatua za kinidhamu. Kati yao wakurugenzi ni 13, wakuu wa idara ni 30, watumishi wa sekta ya ujenzi 15, sekta ya afya 8 na 159 ni kada nyingine. Aidha, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuchukua hatua kwa wakati pale inapobaini ubadhirifu na uvunjifu wa maadili. Uwezeshaji wa ngazi za msingi za mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza sera ya ugatuaji wa madaraka kwa wananchi, serikali imeendelea kuboresha utendaji kazi katika ngazi za msingi ili kuimarisha utawala bora, maendeleo endelevu na ushiriki wa wananchi katika maamuzi yanayogusa maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu huo, serikali katika mwaka 2023-2024 ilitenga shilingi bilioni 1.73 za matumizi mengineyo kutoka serikali kuu kwa ajili ya posho ya mawasiliano kwa wenyeviti wa vijiji na mitaa. Hadi Machi 2024 shilingi bilioni 1.15 zimetolewa, sawa na asilimia 67. 165 ambazo mapato yake ni chini ya shilingi bilioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Chuo cha Utumishi wa Umma na Chuo cha Serikali za Mitaa imetoa mafunzo kwa maafisa tarafa 184 na watendaji wa kata 1403 katika mikoa 9 ya Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga na Kigoma. Aidha, katika mwaka 2022-2023 mikoa minne ya Rukwa, Katavi, Songwe na Njombe ilipata mafunzo kwa maafisa tarafa 56 na watendaji wa kata 356. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea na utoaji wa mafunzo katika mikoa mitano ya Simiyu, Mara, Mwanza, Geita na Kagera kufikia mwishoni mwa Aprili 2024, ambapo maafisa tarafa 108 na watendaji wa kata 816 wanatarajiwa kushiriki na hivyo kufikisha mikoa 18 itakayokuwa imepatiwa mafunzo. Ujenzi wa majengo ya utawala na makazi ya viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2023-2024 shilingi bilioni 171.34 ziliidhinishwa kwa ajili ya ujenzi, ukamilishaji na ukarabati wa ofisi za wakuu wa mikoa 16, ukarabati wa ofisi za wakuu wa wilaya 22, ikulu ndogo 8, ofisi za maafisa tarafa 19, nyumba 11 za wakuu wa mikoa, nyumba 6 za makatibu tawala wa mikoa, nyumba za makatibu tawala wasaidizi wa mikoa 5, nyumba za wakuu wa wilaya 13, nyumba za makatibu tawala wa wilaya 4, nyumba za maafisa tarafa 21, ujenzi wa majengo ya utawala katika halmashauri 72, nyumba 39 za wakurugenzi, nyumba 25 za wakuu wa idara wa halmashauri, pamoja na ununuzi wa samani za majengo ya utawala katika halmashauri 50. Utekelezaji wa shughuli za ujenzi, ukarabati wa majengo ya utawala na makazi ya viongozi katika mikoa, wilaya na halmashauri umeainishwa katika aya ya 98 mpaka 99 ya hotuba yangu. Ununuzi wa mitambo, magari na pikipiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha utekelezaji wa miradi na shughuli za maendeleo zinafanyika na kufuatiliwa kwa karibu, serikali imeendelea kuwezesha upatikanaji wa magari ambapo hadi Machi 2024 jumla ya magari 796 yamenunuliwa na kusambazwa katika taasisi, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya magari hayo 316 ni kwa ajili ya kubebea wagonjwa, yani ambulance, ambayo tulikabidhi kwa waheshimiwa wabunge. Magari 212 kwa ajili ya usimamizi wa huduma za afya ya msingi, lishe na ustawi wa jamii, kwa ajili ya ufuatiliaji wa shughuli za maendeleo na kufungua barabara mtawalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuimarisha usimamizi Utoaji wa huduma na utatuzi wa kero za wananchi katika ngazi za msingi kwa kununua pikipiki 449 ambapo pikipiki 105 zimesambazwa kwa watendaji wa kata na pikipiki 344 zinakamilishwa usajili na zitasambazwa kwa maafisa afya wa kata 110 na watendaji wa kata 234. Ujenzi na ukarabati wa matengenezo ya miundombinu ya barabara na usafirishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 57 C mpaka D ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ongeza kiwango cha barabara za changarawe kutoka kilomita 55 na kuongeza urefu wa barabara za vijijini na mijini zilizojengwa kwa kiwango cha lami kutoka kilomita 2025 hadi kilomita 3100 ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Machi 2024 urefu wa barabara changarawe umeongezeka kutoka kilomita 24,493 hadi kilomita 41,107.52 sawa na asilimia 17.45 ya lengo. Aidha, urefu wa barabara vijijini na mijini zilizojengwa kwa kiwango cha lami umeongezeka kutoka kilomita 2025 hadi kilomita 3224.12 sawa na ongezeko la asilimia 4 ya lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2023/2024 serikali sekta ya miundombinu ya barabara na usafirishaji iliidhinishiwa shilingi bilioni 825.09 kwa ajili ya ujenzi wa ukarabati, matengenezo ya barabara na usafirishaji kupitia mfuko wa barabara, tozo na mafuta, mfuko mkuu wa serikali na mashirika ya maendeleo. Hadi mwezi Machi 2024 shilingi bilioni 682.60 zimetolewa kwa ajili ya miundombinu ya barabara na usafirishaji sawa na asilimia 82.73 ya fedha zilizoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kunukuu maneno ya hayati Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu, kuhusu umuhimu wa barabara za vijijini, ambapo alisema njia moja ya kuharakisha maendeleo ya vijijini ni kuhakikisha tunajenga na kuboresha barabara za vijijini. Barabara ni kiungo muhimu katika kuunganisha vijiji na huduma za kijamii kama shule, vituo vya afya na masoko. Pia barabara zinawezesha upatikanaji wa bidhaa za wakulima kwenye masoko na kuchochea biashara na ukuaji wa uchumi vijijini. Hivyo tusipuuze umuhimu wa barabara vijijini katika juhudi za kuendeleza maendeleo ya vijijini. Haya ni maneno ya hayati Benjamin William Mkapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita kwa kulitambua hilo imeendelea kuyaenzi maneno haya ya Rais wa awamu ya tatu kwa kuendelea kutoa fedha kupitia wakala wa barabara vijijini na mijini za ujenzi, matengenezo na ukarabati wa barabara kutoka shilingi bilioni 275 mwaka 2021 2022 hadi kufikia shilingi bilioni 722.19 sawa na ongezeko la asilimia 163.44 mwaka 2023 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko hili la fedha limewezesha kujenga barabara za lami kilomita 1216.65, barabara ya changarawe kilomita 17,125.2 na madaraja 2355. Kutokana na ongezeko la fedha, kazi zimeongezeka ambapo makandarasi wa ndani wamenufaika na ongezeko hilo la fedha. Hivyo wastani wa mikataba 844 ya kazi za mabarabara imeongezeka na kufikia wastani wa mikataba 1826. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA iliidhinishiwa shilingi bilioni 21 kwa ajili ya kazi za dharura, ambapo hadi mwezi Machi 2024 shilingi bilioni 50.43 zimepokelewa sawa na asilimia 240.14 kutokana na ongezeko la dharura iliyosababishwa na mvua nyingi. Shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na kurekebisha barabara zenye urefu wa kilomita 129.13, ujenzi wa madaraja 20, ujenzi wa kalavati 95, ujenzi wa mifereji kuondoa maji barabarani mita 6260 na uwekaji wa changarawe kwenye maeneo ambayo barabara zilikatika na kurudisha mawasiliano kwa wananchi. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa fedha ili kurejesha hali ya barabara za vijijini na mijini ambazo zimeathiriwa na mvua msimu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia DART Inaendelea kukamilisha utengenezaji na usimikaji wa mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji nauli ambao utafunganishwa na mfumo wa kuongeza magari, ikiwa ni sehemu ya maboresho endelevu ya huduma hii kwa wananchi waishio mijini na pia kuondoa mianya ya upotevu wa mapato yatokanayo na nauli. Aidha, kazi zinazoendelea kwa sasa ni usimikaji wa mageti janja. Vile vile Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia DART inaendelea na kazi ya kumtafuta mbia wa uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza. Aidha, shughuli nyingine zinazotekelezwa zimeonyeshwa katika aya 111 hadi 121 ya hotuba yangu. Usimamizi wa mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la upunguzaji na uunganishwaji wa mifumo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeunganisha mifumo yake na mifumo mingine ya serikali na ya sekta binafsi ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati, kudhibiti upotevu wa mapato na usimamizi wa matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI imesanifu na kujenga mfumo wa wezesha poto utakaotumika kukopesha mikopo ya 10%. Matumizi ya mfumo huu yatasaidia kuondoa changamoto zilizokuwepo awali, ikiwa ni pamoja na kuondoa vikundi hewa, watu kujisajili zaidi ya kikundi kimoja, wakopaji hewa, kuimarisha usimamizi, usajili wa vikundi, utoaji na urejeshaji wa mikopo na upatikanaji wa taarifa sahihi za mikopo kwa wakati, ili kuongeza tija, kuondoa upendeleo na kuongeza uwazi na uwajibikaji. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mikopo itokanayo na 10% ya mapato yasiyolindwa na mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2023-2024 Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kusimamia mamlaka za serikali za mitaa kutenga fedha kwa ajili ya mikopo itokanayo na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri yasiyolindwa kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Tangu mikopo hiyo ilipositishwa mwezi Aprili 2023 hadi mwezi Machi 2024, fedha iliyopo kwenye akaunti za halmashauri ni shilingi bilioni 63.24. Aidha, fedha za marejesho ya mikopo zilizopo kwenye akaunti husika kwa kipindi hicho ni shilingi bilioni 63.67. Mabadiliko ya tabia nchi na biashara ya kaboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani, Umoja wa Mataifa ulianzisha itifaki ya Kyoto mwaka 1997 inayozitaka nchi zinazoendelea kupunguza gesi joto kwa 5%. Njia mojawapo ya kupunguza gesi joto ni kuanzisha biashara ya kaboni katika nchi zinazoendelea, ambapo nchini Tanzania biashara hiyo kwa ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa ilianza kuchipua rasmi mwaka 2018. Hadi Machi 2024 halmashauri 15 zimeingia katika uendeshaji wa biashara ya kaboni. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Machi 2024 mapato yatokanayo na uuzaji wa kaboni yamefikia dola za Marekani milioni 12,630,350, sawa na shilingi bilioni 30. Aidha, utekelezaji wa biashara ya kaboni umeainishwa katika aya 137 hadi 142 ya hotuba yangu. Uendelezaji wa vijiji na mijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa na kusambaza mwongozo wa utekelezaji wa mipango kabambe, yani master plan, na mwongozo wa kukusanya, kuchakata na kuwasilisha taarifa za kijiografia za sekta mbalimbali zilizopo kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa kutumia mfumo wa taarifa za kijiografia. Aidha, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilizijengea uwezo wa utekelezaji wa miongozo hiyo timu za management za halmashauri 56 kwenye mikoa 12, ikiwemo uandaaji wa mpango kabambe jumuishi, yani master plan, wa uendelezaji wa jiji la biashara la uwekezaji la Kwala. Tume ya Utumishi wa Walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Machi 2024 Tume ya Utumishi wa Walimu imeendelea kuhudumia walimu 273,021 wa shule za msingi na sekondari waliopo katika utumishi wa umma. Kati yao walimu wa shule za msingi ni 181,149 na sekondari ni 91,872. Usajili wa walimu 13,130 walioajiriwa mwezi Juni 2023 ulifanyika, ambapo walimu 13,130 wamepatiwa namba za usajili, wakiwemo 7,801 wa shule za msingi na 5,329 wa shule za sekondari. Aidha, madai 65 ya walimu kuhusu mafao na pensheni, mirathi na mikataba yalipokelewa Na kushughulikiwa, ambapo 25 yalihusu mirathi, 29 yalihusu mikataba na 11 yalihusu mafao ya pensheni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Machi 2024 tume imeshughulikia masuala ya maadili na nidhamu kwa walimu, ambapo rufaa 79 za walimu zimepokelewa na kuchambuliwa. Mashauri ya nidhamu 316 ya walimu yamepokelewa ngazi ya wilaya. Aidha, nyaraka kwa ajili ya rufaa 43 zilizokatwa na walimu ziliandaliwa na kuwasilishwa kwenye mamlaka husika kwa mujibu wa sheria. Vile vile tume inaendelea na ujenzi wa ofisi ya tume makao makuu, ambapo hadi mwezi Machi 2024 ujenzi umefikia asilimia 37. Shughuli zingine zimeonyeshwa katika aya 151 hadi 153 ya hotuba yangu. Muktasari wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2024 2025. Vipaumbele vya mpango wa bajeti kwa mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vya ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na halmashauri zimeainishwa katika aya 151 hadi 154 ya hotuba yangu. Makadirio ya maduhuri na mapato ya ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 mafungu 28 ya ofisi ya Rais TAMISEMI yanakadiria kukusanya maduhuri ya mapato ya ndani shilingi trilioni 1.60 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.14 iliyoidhinishwa mwaka 2023 2024, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 456.89 sawa na asilimia 39.96 ambayo itakusanywa na mamlaka za serikali za mitaa zilizopewa wakala wa kukusanya kodi hiyo na kuwakilisha makusanyo hayo mfuko mkuu wa serikali. Shughuli zilizotekelezwa katika fedha kupitia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutumia shilingi bilioni 541.27 ya mapato ya ndani ya halmashauri. Maelezo ya kina ya shughuli zitakazotekelezwa imeainishwa katika aya ya 161 hadi 162 ya hotuba yangu. Makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida na maendeleo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 mafungu 28 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI yamepanga kutumia shilingi trilioni 10.12 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Mchanganuo wa kina umeonyeshwa kwenye jedwali namba 2. Shughuli zilizopangwa kutekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka 2024 2025. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imetenga shilingi bilioni 17.79 kwa ajili ya kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 8 ni fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuratibu katika ngazi ya makao makuu, fungu namba 56, na shilingi bilioni 9.79 ni mchango wa halmashauri kupitia mapato ya ndani. Uratibu na usimamizi wa huduma za afya ya msingi, ustawi wa jamii na lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutumia shilingi bilioni 357.85 za ruzuku ya fedha za maendeleo ya serikali kuu na washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zitakazotekelezwa kupitia fedha za ndani za maendeleo katika ngazi za halmashauri ni pamoja na ukamilishaji wa hospitali za halmashauri 118 na vituo vya afya 10, ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali za halmashauri 136, vituo vya afya 44 na zahanati 386 na ujenzi wa miundombinu ya maji na vyoo katika vituo vya kutolea huduma za afya katika halmashauri 117. Aidha, shughuli nyingine zitakazotekelezwa zimeainishwa katika aya ya 164 ya hotuba yangu. Usimamizi na uendelezaji wa elimu msingi na sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutumia trilioni 1.02 kupitia ruzuku ya serikali kuu na washirika wa maendeleo kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli katika sekta ya elimu msingi na sekondari. Aidha, shughuli zitakazotekelezwa zimeainishwa katika aya ya 166 ya hotuba yangu. Utawala bora, usimamizi wa rasilimali, ujenzi wa majengo ya utawala na makazi ya viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024 2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI Imepanga kutumia shilingi bilioni 190.57 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya viongozi wa mikoa na wilaya, kuendelea na ujenzi na ukarabati na ukamilishaji wa miundombinu ya mikoa ikiwemo majengo ya utawala, ikulu ndogo, makazi ya viongozi na watumishi wa mikoa, wilaya na tarafa katika mikoa 26. Aidha, katika shughuli zitakazotekelezwa katika utawala bora, usimamizi wa rasilimali, ujenzi wa majengo ya utawala na makazi ya viongozi zimeainishwa katika aya ya 168 ya hotuba yangu. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, usimamizi wa mikopo ya 10%. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kurejesha utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuanzia mwezi Julai mwaka 2024 kwa kutumia utaratibu wa benki kwa halmashauri 10 za majaribio ambazo ni majiji mawili, manispaa 2, miji miwili na halmashauri za wilaya 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri 174 zilizobaki zitatumia mfumo wa serikali baada ya maboresho yafuatayo. Kwanza ni kuanzisha kitengo cha usimamizi wa mikopo katika ofisi ya Rais TAMISEMI, kuundwa kwa kamati ya usimamizi wa mikopo katika ngazi za ofisi za wakuu wa mikoa, halmashauri na kata, kurekebisha sheria inayosimamia mikopo na kanuni zake, kujenga uwezo kwa wasimamizi wa mikopo na kuongeza idadi ya wasimamizi wa mikopo kwenye ngazi ya kata, ambapo hadi sasa maafisa maendeleo ya jamii 787 wameajiriwa na kupangiwa kwenye kata zilizokuwa na upungufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuzisimamia mamlaka za serikali za mitaa kukusanya marejesho kutoka katika vikundi vilivyokopeshwa fedha za 10% ambapo shilingi bilioni 43.77 zitakazokusanywa katika vikundi vinavyoendelea kufanya marejesho. Mikopo hiyo itasimamiwa kwa umakini kuhakikisha hakuna kikundi hewa, na yeyote atakayepatikana na ubadhirifu wa aina yoyote atachukuliwa hatua. Kama waungwana wasemavyo, akopaye akilipa huondokana na lawama. Hivyo ninapenda kuwaelekeza wakuu wa mikoa kusimamia kwa umakini mikopo hiyo. Mikakati ya ukusanyaji mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha kuwa mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yanakusanywa kwa ufanisi, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kutekeleza mikakati iliyoainishwa katika aya ya 173 ya hotuba yangu. Ujenzi, ukarabati wa matengenezo ya miundombinu ya barabara, usafirishaji, usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutumia shilingi bilioni 841.19 kwa ajili ya ujenzi, matengenezo na ukarabati wa miundombinu ya barabara na usafiri na usafirishaji wa vijijini na mijini. Shughuli zitakazotekelezwa ni matengenezo ya barabara za vijijini na mijini zenye urefu wa kilomita 20,745.31, ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 434.50, ujenzi wa barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 13,802.34, ujenzi wa madaraja 160 na ukarabati wa madaraja 21, ujenzi wa matengenezo ya box culvert 586 na vivuko 15 na ujenzi wa mifereji ya maji mvua yenye urefu wa mita 141,070.54. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli nyingine zitakazotekelezwa kupitia miradi ya kuboresha miundombinu shindanishi katika miji ya Tanzania, yani TACTIC, programu ya kuongeza fursa za kiuchumi na kijamii nchini, yani RISE, miradi ya uendelezaji wa bonde la mto Msimbazi na miradi ya uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam awamu ya pili. Aidha, ukamilishaji wa uratibu wa ununuzi wa mbia wa uendeshaji wa miradi ya mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza na ya pili, kukamilisha sheria ya usafiri wa umma, kuhuisha DART kuwa mamlaka, ambapo shughuli zitakazotekelezwa zimeainishwa katika aya ya 182 hadi 184 ya hotuba yangu. Uendelezaji wa vijijini.
Halmashauri za majaribio za majiji ya Tanga. Natambua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga yuko hapa ananisikia, Mwanza na manispaa ya Ilemela. Aidha, shughuli zitakazotekelezwa ni ujenzi wa masoko ya milango ya chuma Mgandini na samaki Kasera katika jiji la Tanga, ujenzi wa soko la Buhongwa na ujenzi wa machinjio Nyakato katika jiji la Mwanza, na ujenzi wa masoko ya Buswelo, Mwaloni na Igombe katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Shirika la masoko Kariakoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024/2025 shirika la masoko Kariakoo litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya masoko ya Kariakoo sura ya 36. Aidha, shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na kurejesha huduma za biashara katika kuweka mpangilio mzuri wa biashara ili kuwarahisishia wateja kupata huduma wanazohitaji na kuboresha mazingira ya kufanyia biashara. Chuo cha Serikali za Mitaa, Shirika la Elimu Kibaha na Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za taasisi hizi zinapatikana katika aya ya 190 hadi 192 ya hotuba yangu. Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024/25 Tume ya Utumishi wa Walimu imepanga kutumia shilingi bilioni 20.74 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo katika maeneo yafuatayo. Kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kusimamia ajira, maadili na maendeleo ya walimu kwa kuhakikisha kwamba walimu wanasajiliwa, wanathibitishwa kazini na kwa wale wenye sifa wanapandishwa vyeo na kubadilishiwa kada kwa wakati. Kusimamia maadili na nidhamu kwa walimu wa shule za msingi na sekondari katika utumishi wa umma. Kufanya utafiti na kutathmini hali ya walimu nchini. Kukamilisha utengenezaji wa mfumo wa TSCMIS, usimikaji wa miundombinu ya mitandao ya internet katika ofisi 115 za wilaya na kuendelea na ujenzi wa jengo la ofisi ya tume makao makuu. Uwajibikaji wa makampuni ya jamii, yani corporate social responsibility CSR. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI itasimamia utekelezaji wa miradi inazingatia thamani ya fedha na miongozo ya matumizi ya fedha za umma. Nimewateua kamati ya kuandaa mwongozo wa namna ya kupokea fedha kutoka kwenye makampuni yanayotakiwa kutoa CSR, uwekaji wa vipaumbele na matumizi ya fedha zinazotokana na makampuni ya uwajibikaji kwa jamii katika maeneo ambayo hayaguswi na sheria na kanuni za utekelezaji wa CSR kama ilivyo katika sekta ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kwa upande wa jiji la Dodoma, ninamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye amechukua hatua za ufuatiliaji wa namna ya miradi inayotekelezwa kwa fedha za uwajibikaji wa makampuni kwa jamii kupitia miradi ya ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje, yani ring road, ili kuhakikisha miradi hiyo inakuwa na thamani. Ofisi ya Rais TAMISEMI utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2023/24 na kuainisha mpango wa bajeti kwa mwaka 2024/25 kwa mafungu 28 ambao umechangiwa na fedha kutoka serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa na washirika wa maendeleo wakiwemo Benki ya Dunia, Benki ya NMB, CRDB, Azania na DCB, UNICEF, Global Fund, Twiga, Barrick Tanzania, European Union, JICA, KOICA, JIZ, UNCDF, CDC, USAID, SIDA, UNDP, UNFPA, UN Women, Carbon Tanzania, UNEP, WHO, AFDB, WWF, FCDO, DANIDA, Canada, SDC Swiss, Serikali ya Shirikisho la Ujerumani, The Nature Conservancy, Global Facility na Financing na Gavi. Maelekezo kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wa mamlaka za serikali za mitaa ili kusimamia kwa umakini utekelezaji wa mpango wa bajeti kama ifuatavyo. Moja, kuhakikisha mnashiriki pamoja ya athari ya mafuriko zilizoharibu miundombinu ya shule ili kuandaa mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda mrefu.
Kuwezesha wanafunzi warejee kuendelea na masomo, hususan wale ambao wapo kwenye madarasa ya mitihani, ili waendelee na masomo na kufanya mitihani bila kuathirika. 2, kusimamia fedha zote za uwajibikaji wa makampuni kwa jamii, yani CSR, ili kuhakikisha zinatumika kulingana na miongozo ya matumizi ya fedha za umma na miradi husika, kuwa na thamani ya fedha. Aidha, ninaelekeza kupata taarifa ifikapo tarehe 16 Mei 2024 ya miradi yote inayoendelea kutekelezwa kwa fedha za uwajibikaji wa makampuni kwa jamii. 3, kuhakikisha mamlaka za serikali za mitaa zinasogeza huduma karibu kwa wananchi kwa kuanzisha kanda ya kulipia kodi. 4, kuhakikisha ukusanyaji wa mapato uliolengwa kunafikiwa kwa 100% ukiwemo ukusanyaji wa mapato wa kodi ya majengo. 5, mikopo ya 10% iliyorejeshwa kwa ajili ya kukopeshwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu iliyoelekezwa kutolewa kuanzia mwezi Julai 2024 inasimamiwa ipasavyo na kuhakikisha wanaokopeshwa sio vikundi hewa na kusimamiwa marejesho yake. Kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 ili ufanyike kwa amani na utulivu. Kukamilisha ujenzi wa miundombinu iliyopangwa katika mamlaka za serikali za mitaa ikiwemo ukamilishaji wa vituo vya polisi kata. Kutenga maeneo kwa ajili ya kujenga shule za maadilisho zitakazojengwa katika kila mkoa shule moja. Kuhakikisha halmashauri zinazodaiwa mikopo ya michango kutoka bodi ya mikopo ya serikali za mitaa zinarejesha kwa wakati. Kuhakikisha maagizo yote yanayotolewa na kamati za kudumu za bunge yanatekelezwa kwa wakati. Halmashauri kuongeza kasi ya urejeshaji mikopo iliyokopeshwa kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi baada ya fedha hizo kutumika katika shughuli nyingine. Na waelekeza watendaji wa TARURA, mameneja wa mikoa na wilaya kufanya tathmini ya kina ya athari ya mafuriko ili serikali iweze kuchukua hatua madhubuti ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko nchi nzima. Kuhakikisha biashara ya kaboni inaanzishwa katika mamlaka za serikali za mitaa kwa kujifunza kupitia halmashauri ya wilaya ya Tanganyika pamoja na halmashauri 14 ambazo zimeanzisha biashara hiyo, na kusimamia kikamilifu matumizi sahihi ya fedha za umma, na yeyote atakayebainika kufanya ubadhirifu atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee hapo kuhusu mikopo ya 10%. Tumekwisha toa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kiongozi yoyote wa mkoa na wilaya ambaye atafanya uzembe kuwepo kwa vikundi hewa atalazimika kuwajibika. Kiongozi yoyote wa mkoa ambaye atasababisha uwepo wa vikundi hewa katika eneo lake la utawala atalazimika kuwajibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sitaishukuru familia yangu pamoja na wapiga kura wangu wa jimbo la Rufiji, nitakuwa sina fadhila. Hivyo kipekee naishukuru kwa dhati familia yangu kwa upendo wao, uvumilivu, maombi yao wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yangu ya kitaifa. Nawashukuru kwa kusimama nami katika safari hii ya kuleta maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Rufiji kwa kuendelea kunipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya kitaifa na jimbo na kuniombea kila siku. Ninaahidi kuendelea kuwatumikia kwa ushirikiano nao katika kuleta maendeleo ya jimbo letu na taifa kwa ujumla. Pamoja na majanga yaliyowapata, niko pamoja nao bila kujali usiku wala mchana. Maombi ya fedha kwa mwaka 2024/2025, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Maduhuri na makusanyo ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024/2025 mafungu 28 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI yanaomba idhini ya kukusanya maduhuri na mapato ya ndani jumla shilingi trilioni 1 bilioni 601 na milioni 44 laki 595 elfu 990. Mchanganuo wa makusanyo ya mapato hayo ni kama ulivyoonyeshwa katika jedwali namba 1 kwenye hotuba yangu. Makadirio ya mapato na matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ninaomba bunge lako likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2024/2025 yenye jumla ya shilingi trilioni 10 bilioni 125 Milioni 220 laki milioni 220 laki 4 na 3,167 kwa ajili ya mafungu 28 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirejee. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ninaomba bunge lako likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2024 2025 yenye jumla ya shilingi trilioni 10 bilioni 125 milioni 220 na laki 4 na 3,167 kwa ajili ya mafungu 28 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya fedha hizo zinazoombwa shilingi trilioni 6 bilioni 709 laki 975 elfu 188 na 500 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida yanayojumuisha mishahara. Shilingi trilioni 5 milioni 524 laki 636 elfu na 66 ni matumizi mengineyo. Shilingi trilioni 1 bilioni 185 laki 339 elfu 122 na 500 ni kwa ajili, nitarejea, ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 300 415 milioni 245 laki 214 elfu 667 zinaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni 260 bilioni 269 milioni 400 milioni 830 laki 434 elfu ni fedha za ndani na shilingi trilioni 1 bilioni 145 milioni 414 milioni laki 7 na elfu 50 667 ni fedha za nje. Mchanganuo wa fedha zinazoombwa katika mwaka wa fedha 2024 2025 umeainishwa katika jedwali namba 2 kwenye hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba hii, yapo majedwali ambayo yamefafanua kwa kina makadirio na makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri na mgawanyo wa mapato ya ndani yasiyolindwa kwenye miradi ya maendeleo na matumizi ya kawaida ambayo ni sehemu ya hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti,